Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule ya St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini. Uwezo.
Askofu Mkuu wa Makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Leo siku ya pili, kipengele ambacho tunakwenda kujifunza kinaitwa maombi ndani mwa maombi yanayotafuta aina ya roho itakayokufanikisha kufufua kazi yako ya kiroho na kufufua kazi yako ya kiuchumi. Maombi ndani mwa maombi yanayotafuta aina ya roho itakayokufanikisha kufufua kazi yako ya kiroho na kazi yako ya kiuchumi. Kwa kama tulivyosoma, andiko letu la kukumbuka linatoka Habakuki, kitabu cha Habakuki sura ya 3. Kila mtu afungue Habakuki sura ya 3 kwa lengo la kutengeneza uelewa wa somo letu. Habakuki sura ile ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Sala ya nabii Habakuki. Maombi ya nabii Habakuki. Aliomba akasema, E Bwana, nimesikia habari zako Nimesikia habari zako, nami naogopa. Ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake, na katika ghadhabu kumbuka rehema. Biblia mahali hapa tunatafuta msisitizo kwenye neno fufua kazi. Kwa lengo la maombi yetu ya siku 30 ni kufufua kazi. Iwe ni kazi ya kiroho ifufuke. Iwe ni kazi ya biashara ifufuke. Iwe ni kazi ya elimu ifufuke. Kila ukifanyacho kifufuke. Kwa mahali ambapo pana kufufuka, maana yake pana na kufa. Huwezi ukasema nafufua kama hakuna kilichokufa. Huwezi kusema nafufua kama hakuna kilichokufa. Kwa kuna kilichokufa ndicho kinachotangulia, alafu hii inakuja kufufua. Huwezi ukasema nafufua kazi kama haijafa. Huwezi ukasema nafufua biashara kama havijafa. Huwezi ukafufua nafua kazi ama kilimo kama hakijafa. Kwa hapa tunadili na mtu ambaye amekwama ama amekwamishwa na hali fulani inaitwa kufa. Kwa Biblia inasema fufua. Na maandiko matakatifu yanasema ikiwa Roho wa Mungu, andika, ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani mwetu, anaishi ndani mwetu, anakaa ndani mwetu, anaishi ndani mwetu. Maandiko yanasema ataifufua miili yetu iliyo katika hali ya kufa isife. Ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa, anaishi ndani mwetu, ataifufua biashara yetu iliyo katika hali ya kufa isife. Ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Yesu katika wafu anaishi ndani mwetu, ataifufua ndoa iliyo katika hali ya kufa isife. Ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Yesu katika wafu anaishi ndani mwetu, ataifufua elimu iliyo katika hali ya kufa isife. Kwa yako maeneo yanayohusu maisha yetu lazima yafufuliwe. Kuna maandiko matakatifu yanasema kinachokwenda kufufua, kinachokwenda kutumika si nguvu ya mwili, ni aina ya roho. Nguvu inayotumika kufufua kazi, kufufua biashara, kufufua elimu, kufufua maisha yetu, si nguvu ya mwili bali ni nguvu ya roho. Kwa hiyo tunamhitaji huyo roho awe upande wetu, awe kwenye maisha yetu, ndipo yaliyokufa yapate kufufuka. Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Biblia inasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, Yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Bwana anasema ikiwa, maana yake ni sharti, ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, anaishi kwenye maisha yenu, yeye huyo Roho aliyemfufua Yesu katika wafu ataiuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Kuisha maana yake ni kurejesha uhai. Andika, kuisha maana yake ni kurejesha uhai kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Kwa huyu Roho wa Mungu, ili afufue kazi yako, sharti kwanza awe ndani mwako. Ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, kwa lazima kwanza akae. Kama hajakaa, ufufuo wa kazi zetu za mikono, kazi zetu za kiroho hakuna. Kwa kabla hatujakimbilia kwenda kufufua, lazima tutafute aina ya roho itakayotusaidia kufufua kile tunachotaka kifuke. Andika, kabla hatujafua kazi zetu za mikono, kazi zetu za biashara, kazi zetu za kielimu, kazi zetu za ndoa, lazima kwanza tumtafute huyo Roho wa Mungu atakayetuwezesha sisi kufufua kile ambacho tunapaswa kukifufua. Kwa kama hakuna Roho huyo wa Mungu, huo ufufuo unaoutafuta huwezi kuupata. Warumi 8 mstari wa 9 anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Mstari wa 10, na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Bwana asifiwe. Kwa maombi ndani mwa maombi ni aina ya maombi yaombwayo ama maombezi aombewayo mtu wa Mungu wakati anaomba ili kutafuta aina ya roho itakayomsaidia huyo mtu wa Mungu kufufua kazi yake ya kiroho na kiuchumi. Kwa maombi haya si maombi ya kutafuta faida, ni maombi ya kutengeneza mfumo wa kazi. Mfumo wa kazi afanyayo mtu uwe na uhai wa kimungu ndani. Kwa maombi haya si maombi ya kutafuta faida kwenye biashara, kwenye kazi, no. Ni maombi yanayoleta uhai kwenye mfumo wa kazi ya mtu ya kiroho, kazi ya mtu ya kiuchumi, ili izae faida, ili izae faida. Kwa haya ni maombi ya msingi sana ambayo lazima Mkristo, lazima mtu wa Mungu ayaombe. Kwa hapa tumesoma maandiko yanasema tutafute aina ya roho itakayotusaidia, itakayotuwezesha. Aina ya roho. Nataka kwenda kwenye biashara, nahitaji roho gani ya kunisaidia? Ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Yesu katika wafu, kwa huyo huyo anaitwa Roho wa ufufuo.
Narudia, roho wa ufufuo kazi yake ni kufufua. Kwa kama mahali ambapo pamekufa panahitaji aina ya roho ya ufufuo itakayofufua kilichokufa. Yohana sura ya 11, aina ya roho, mstari wa kwanza hadi wa 44, aina ya roho. Yohana sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 44. Kwa wale wasomaji wa Biblia wanafahamu habari za mtu mmoja wa Mungu anaitwa Lazaro. Andika Yohana sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 44, habari ya Lazaro. Lazaro alikuwa anamcha Mungu, lakini Lazaro huyu alikuwa na dada zake wawili ambao na wenyewe walikuwa wanamcha Mungu. Kwa familia ya kina Lazaro ilikuwa ni familia ya wacha Mungu, maana yake walikuwa wanamwamini Yesu. Lakini Biblia inasema siku moja Lazaro akaumwa, na alipoumwa mwisho wake Lazaro akafa. Wakamzika Lazaro. Iliwaeleza juzi kwamba Wayahudi utamaduni wao kipindi hicho walikuwa wanazika watu kwenye mapango, makaburi yaliyochongwa kwenye miamba. Na bahati nzuri kwenye kaburi la Lazaro nimefika, lipo. Kwa wakamzika Lazaro, ikapita siku kama 4. Basi Yesu akawaambia wanafunzi wake, ndugu yetu Lazaro amekufa. Kwa hiyo akawaambia twende msibani. Ule mstari wa 17 Yohana 11, don't be smart, angalia Biblia. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Biblia inasema na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekusanyika kwa Martha na Mariam, kwa dada zake Lazaro. Mmoja aliitwa Martha na mwingine aliitwa Mariam. Kwa Biblia inasema watu wengi walikusanyika kwa ajili ya kwenda kuwafariji. Lakini mstari wa 20, basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariam alikuwa akikaa nyumbani. Mstari wa 21, basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwepo ndugu yangu angalikufa. Ndugu yangu angalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote uyaombayo kwa Mungu, Mungu, najua kwa yoyote uyaombayo kwa Mungu, Mungu atakupa. 23. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Angalia mstari. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nasadiki ya kwamba wewe ndiyo Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. 28. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamuita umburake Mariam faragani, akamwambia, mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia akaondoka upesi akamwendea. Na Yesu hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa karibu pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwepo na Mariam nyumbani kumfariji. Walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhani kuwa anakwenda kaburini ili alie huko. Basi Mariamu alipofika alipokuwepo Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake. Kamwambia, Bwana, kama ungelikuwepo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomuona analia na wale Wayahudi wanaofuatana naye wanalia, aliugua rohoni mwake. Akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi akasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hawezi kumfanya na huyu asife? Basi Yesu ali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, na lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake na yule aliyefariki wakamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nyingi. Yesu akamwambia, sikuambia kwamba mkiamini mtauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake akasema, Baba, nakushukuru kwa kuona nisikia. Nami najua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba wewe ndiye uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku. Akatoka nje yule aliyekuwa amekufa, hali amefungwa sanda miguuni mwake na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Na Yesu akamwambia, mfungueni, muache aende zake. Bwana Yesu asifiwe. Narudia na wewe, Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Kwa hapa tunamuona Martha na tunamuona Mariam wakati wamefiwa, wakati ndani ya nyumba yao kuna msiba, kuna hali ya kufa. Biblia inasema walikwenda kwa Yesu. Kwa wanamwambia, Bwana, ungelikuwepo ndugu yetu asingelikufa. Maana yake walitambua ndani ya Yesu kuna aina ya roho inayozuia kufa. Mariam na Martha waliongea sentensi inayofanana. Wanamwambia Yesu, ungelikuwepo ndugu yetu asingelikufa. Lakini sasa kwa sababu hukuwepo, ndugu yetu amekufa. Halo. Kwa ukijifunza kwa muktadha wa somo letu la maombi ndani ya maombi yanatafuta aina ya roho itakayokufanikisha wewe kufufua kazi yako iliyokufa kiroho na iliyokufa kiuchumi. Kwa hawa wana realize, hawa wanatambua, wanasema wazi, roho wako angelikuwepo, roho wako angekuwa pamoja nasi, uwepo wako ungekuwa pamoja nasi, nguvu zako zingekuwa pamoja nasi, mkono wako ungekuwa pamoja nasi, haya yaliyotupata ya kufiwa yasingelitupata. Kwa wanaomba wakitafuta hiyo roho iliyoko ndani ya Kristo iingie tena kwa ndugu yao apate kufufuka. Martha kafiwa, Mariam kafiwa, nyumbani kwao kuna msiba. Yesu katokea. Angalia wanachomwambia. Wanamwambia, Bwana, ungelikuwepo. Kwa maana yake kukosekana kwa roho wa Kristo, kukosekana kwa roho wa Mungu kwenye mfumo wako wa biashara, kwenye mfumo wako wa ndoa, kwenye mfumo wako wa kilimo, kwenye mfumo wako wa ufugaji, unasababisha yaliyokupata katika kile ukifanyacho yametokea. Sasa hawa walijua kwamba kufa kwa Lazaro kumekosekana roho wa Kristo. Je, wewe unafahamu kilichosababisha hali ulionayo? Nini kimekosekana kwako? Sara ya nabii Habakuki. Ee Bwana, fufua kazi. Kwa Yesu akawaambia Mariam, nimeshakuja, mimi ndimi ufufuo na uzima.
Halo. Kwa hapo Yesu hakwenda kama mwanadamu, anakwenda kama roho ya ufufuo na roho ya uzima. Yesu ajitambulishi hapa kama yeye, anatambulisha aina ya roho aliyoileta kwenye kijiji cha Bethania, aliyoileta kwenye nyumba ya kina Lazaro, akasema mimi leo ni ufufuo na uzima. Kwa Yesu anatambulisha aina ya roho. Kwa baba mama, unahitaji aina ya roho itakayokuwezesha kufufua vilivyokufa kwenye maisha yako, na hiyo roho inaitwa roho ya ufufuo na uzima. Kwa lugha nyingine, Mariam na Martha walikuwa wanamuomba Bwana awaletee roho ya ufufuo na uzima. Kwa Yesu akasema mimi ndimi. Kwa pamoja na kulia kwao, pamoja na kuomboleza kwao, Yesu akaiachilia hiyo roho ya ufufuo na uzima ikaingia ndani ya Lazaro, yeye aliyekuwa amekufa. Biblia inasema akafufuka, akarejeshewa uhai, kwa sababu roho ya ufufuo na uzima ikaingia ndani yake. Ikiwa roho, Warumi 8:11, roho yake yeye Mungu aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, anaitwa nani? Roho ya ufufuo na uzima. Kwa huku Warumi 8 hakuambii ni roho gani. Yesu mwenyewe alishasema Yohana sura ya 11 ule mstari wa 25, huyo roho anayefufua vilivyokufa anaitwa roho wa ufufuo na uzima. Ungekuwa na busara ungeliandika. Kwa wakati mwingine utakurupuka, unasema Roho Mtakatifu naomba ushuke hapa. Roho Mtakatifu anataka utaje. Kwa hapa tunamuita roho wa ufufuo na uzima. Aende kwenye biashara, aende kwenye ndoa, aende kwenye kilimo, aende kwenye ufugaji, aende kwenye makampuni yetu yaliyokufa yapokee ufufuo na uzima. Kuna roho wa ufufuo na uzima hafanyi kazi ambapo hapana kifo. Kwa lazima kuwe na tukio la kufa ili yeye aende afufue kile kilichokufa. Kwa yule anayefufua kilichokufa anaitwa ufufuo na uzima. Kwa unapoomba mahali ambapo kuna hali ya kufa, usiombe kwa kubumbabumba, omba kwa kutamka, leo ninaita roho wa ufufuo na uzima kwenye kampuni, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kilimo, mahali ambapo pana tukio la kufa. Ikiwa roho wake Mungu, rudi Warumi 8:11, aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani mwenu, anakaa ndani mwenu, anakaa ndani yenu. Yeye aliyemfufua Yesu katika wafu ataiuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yenu. Kwa maana yake Yesu akiwa ndani, tumeshampokea na tumemwamini, sasa tunamtumia mahali ambapo panakufa, tunamwambia Bwana fufua. Bwana fufua kazi. Kwa Habakuki anaita aina ya roho. Kwa wengine kwa kutokuelewa unakwenda unalibeba hilo andiko. Bwana fufua kazi yako katikati ya miaka. Bwana fufua kazi yako. Soma kwa kuelewa. Yesu anasema mimi ndimi roho ya ufufuo na uzima. Kwa wewe umepata neema ya kujua ufalme wa Mungu, kujua siri za ufalme wa Mungu. Kwa popote kwenye kazi yako, popote kwenye biashara yako, popote kwenye mfumo wa maisha yako ambapo hapazai faida, weka roho ya ufufuo na uzima. Na Yesu anasema mimi ndimi ufufuo na uzima. Kwa maombi yetu ndani mwa maombi yanatuelekeza sisi Katika hali zetu tunazopitia katika mwili, katika hali zetu tunazopitia kwenye biashara, katika hali zetu tunazopitia kwenye ndoa, katika hali zetu tunazopitia kikanisa, kuomba roho ya ufufuo na uzima. Kwa jioni ya leo tutaomba. Inawezekana wewe ndiye Martha, inawezekana wewe ni Mariam. Maisha yako, familia yako, biashara yako inapitia hali ya kufa. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, nataka nini dada kwako? Nataka nini baba kwako? Nataka huyu roho wa Mungu ambaye labda hukujua kama yupo. Huyu roho wa ufufuo leo hawe rafiki yako. Mkaribishe nyumbani mwako ili Lazaro akafufuke. Nasema mkaribishe kwenye kijiji chako ili Lazaro akafufuke. Kwa watu wa Bethania walifikiria Yesu kaja kaja tu. Hata aliposimama kwenye lile kaburi analia, wakasema angalia alivyokuwa anampenda. Kumbe yeye alikuwa anamuita Baba. Anamwambia roho wa ufufuo ingia ndani, roho wa uzima ingia ndani. Na roho wa uzima akaingia ndani ya Lazaro. Lazaro akatoka aliyekuwa amekufa. Ingawa alikuwa ananuka, ingawa alikuwa hakuna tumaini tena, lakini tunaona Mungu alionekana na akamsaidia. Ndugu zangu, jioni ya leo tunakwenda kila mtu kuomba roho ya ufufuo na uzima. Na hiyo roho kiiomba, peleka kwa Lazaro wako. Lazaro wako ni biashara, Lazaro wako ni kazi yako. Hiyo kazi yake iliyo katika hali ya kufa ndiye inayosimama kama Lazaro. Martha alihitaji roho ya ufufuo na uzima. Mariamu alihitaji roho ya ufufuo na uzima. Na unaona Lazaro alipofufuka, Yesu hakuondoka naye, alibaki kwenye familia na furaha ya kijiji ikarudi, furaha ya familia ikarudi. Na Mungu mwezi huu wa 6 akurejeshie furaha kwa kufufua vilivyokufa kwenye familia yako, kwa kufufua vilivyokufa kwenye kazi yako, kwa kufufua vilivyokufa kwenye ndoa yako, kwa kufufua vilivyokufa kwa watoto wako. Vikifufuka, furaha ya familia inarejea. Yesu anaambiwa ungelikuwepo, kasha kuwepo. Kuna wewe wakati mwingine inawezekana unajuta, ningelijua haya nisingeliomba blindly, nisingeomba kama kipofu, ningeliita roho wa ufufuo na uzima. Kwa leo tunakwenda kuomba kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya watoto wetu. Andika leo tunakwenda kuomba kwa ajili yetu sisi. Bwana aachilie roho ya ufufuo ndani mwetu. Tunakwenda kuomba pia kwa ajili ya watoto wetu wanaosoma, walioko majumbani, walioko vyuoni. Bwana apeleke roho ya ufufuo. Kama kuna hali ya kufa kufa, wasife kabisa. Leo tunaenda kuomba kwa ajili ya mali zetu. Kama kuna hali ya kufa kufa, Bwana ondoe roho ya kufa kufa. Shika sadaka yako ambayo inasindikiza maombi haya. Utamwambia Baba wa mbinguni, leo nimesogea kwako, nami nabeba sadaka yangu. Naita roho ya ufufuo kwenye uchumi, naita roho ya ufufuo kwenye kazi yangu, naita roho ya ufufuo kwenye huduma yangu, naita roho ya ufufuo kwa watoto wangu, naita roho ya ufufuo kwenye familia. Popote ambapo pana hali ya kufa, hautakufa tena. Shika sadaka yako, tunakwenda kwenye maombi. Tuna dakika kama 15 za kumaliza ibada. Sema, Bwana Yesu, leo nasimama mbele zako. Wewe ni Bwana wa uweza, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Baba unayefufua. Leo nasimama kwa imani. Bwana, naita roho ya ufufuo, roho ya ufufuo, roho ya ufufuo, roho ya ufufuo. Anza kuomba dada, anza kuomba kaka, omba kwa imani. Kila roho za giza, kila roho za giza. Lazaro alikuwa ameokoka, Lazaro alikuwa ameokoka, lakini alikufa. Tunapiga Baba, kila aina ya mateso haitainuka tena. Orabakosakaira, tunaita Baba, uiachilie Bwana roho ya ufufuo kwenye uchumi wa nchi yetu, roho ya ufufuo kwa watoto wetu, roho ya ufufuo kwenye kazi zetu. Bwana Yesu, fufua kazi zetu katikati ya miaka. Orabakosairabo, Orabakosairabo, tunaita ufufuo. Roho wako ashuke, afufue leo. Fufua watoto wako, fufua kazi zetu. Orabakosairabo, rindarabakasaira, orabakosababa, orabakosakaba, rindarabakairabo. Lazaro wetu Baba alikufa Bwana, leo tunafufua hiyo biashara, hiyo kazi, hiyo huduma, hao watoto wetu kwa damu ya mwana kondoo tunafufua Bwana, kwa roho wa uweza, kwa roho wa milele. Ramakosaira, orabakasakaba, riandarabakosaira, orabakosakaba, riandarabakosaira, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa uweza, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Kwa damu yako naachilia Bwana, naachilia Bwana roho wa utukufu, roho wa milele, roho wa neema. Inuri makori riakataka sairabo, riandarabako sairabo, rindarabako saira, kwa damu ya Yesu Kristo naachilia baraka, naachilia ufufuo, naachilia ufufuo, roho wa ufufuo na uzima, shuka juu yetu, shuka juu ya kanisa, shuka juu ya huduma yetu. Haitakufa Baba. Tunaondoa kufa kufa, tunaondoa kufa kufa, tunaondoa mapooza yasikae kwetu, yasikae kwa watoto wetu, yasikae kwenye kazi yetu, kwa damu ya mwana kondoo. Roho ya kufa kufa na kuzaa mapooza leo tunaiondoa kwa jina la Yesu. Orabakosakarabaira, ondarabakairabori, indarabakairabo. Masa akasema, Mariamu akasema, Bwana ungelikuwepo Lazaro asingekufa. Nami nasema Bwana, leo tumekuona, yaliyokufa Bwana, yaliyokufa Bwana leo kayauishe. Tunakuita Bwana, shuka Bwana wa uweza, shuka Bwana wa uzima. Tunakataa kufa kufa, tunakataa kuzaa mapoza. Roho wa ufufuo tembea katikati yetu. Riakatakaramairabo orabakosaka, omba kwa imani. Rikasakarabaira, Lazaro yako alikufa leo. Mwambie Bwana Yesu, biashara imekufa, kazi imekufa, ndoa imekufa, elimu imekufa. Ungelikuwepo, ungelikuwepo Yesu, ungelikuwepo Baba, mabaya yasingetupata. Leo tumetambua aina ya roho tunahitaji Bwana ndani mwa maombi haya. Orabakosakaba, orabakosakaraba, orabakosakaraba. Hii ni aina ya roho, aina ya roho, roho wa Bwana Yesu. Ukasema wewe ndio ufufuo. Leo fufua Bwana, leo fufua Bwana. Kila mtu omba, leo tunafufua, leo tunafufua yaliyokufa ndani, yaliyokufa kazini, yaliyokufa kiroho, leo tunafufua. Pasua lango lao riakatakasaira orabakosairabo, orabakosairabo. Waliua Bwana mifumo ya biashara, waliua Bwana mifumo ya huduma. Leo Bwana Yesu, fufua kanisa letu, fufua huduma yetu, fufua karama zetu, fufua vipawa vyetu. Orabakosaka, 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 indarabakairabo, indarabakairabo. Roho ya kufisha toka leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walipita kwenye mawazo, walipita kwenye akili, walipita kwenye mikono, tunaondoa leo pepo aina zote. Verima koraba, we maiti, we kuzimu, we giza, kwa damu ya mwana kondoo tunakamata aina ya roho, aina ya roho, aina ya roho, roho wa ufufuo, roho wa uzima, shuka kwetu Bwana, utufanikishe kwa damu ya Yesu. Orabakosaira, orabakosaira, kila kilichokufa leo kinafufuka, kila kilichokufa leo kinafufuka, kila kilichokufa leo kinafufuka. E Bwana, roho wa ufufuo awe juu yetu, awe juu yetu. Karama zifufuke, vipawa vifufuke, utumishi ufufuke, huduma ifufuke. Roho wako Yesu tembea katikati yetu jioni ya leo, jioni ya leo, mwezi wa sita, tunafufua, tunafufua riakatairabo, riakatairabo, tunafufua Bwana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunafufua Bwana. Omba ufufuo, roho wa ufufuo, roho wa ufufuo, roho wa ufufuo. Leo anashuka, yaliyokufa yanafufuka, yaliyokufa yanafufuka, yaliyokufa yanafufuka, yaliyokufa yanafufuka, yaliyokufa yanafufuka, yaliyokufa yanafufuka kwa damu ya Yesu. Yaliyokufa yanafufuka.
Yaliyokufa yanafufuka, yaliyokufa yanafufuka kwa damu ya Yesu. Yaliyokufa, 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 operation yaliyokufa, operation yaliyokufa, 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 yaliyokufa yanafufuka, yaliyokufa yanafufuka, yaliyokufa yanafufuka, yaliyokufa ndani mwako yanafufuka. Roho wa ufufuo na uzima, roho wa ufufuo na uzima, roho wa ufufuo na uzima. Yaliyokufa, kipawa, karama yako iliyokufa inafufuka, uwezo wako uliokufa unafufuka. Roho wa ufufuo na uzima awe kwako, yaliyokufa yanafufuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho wa uzima na ufufuo shuka leo kwa damu ya Yesu. Roho wa uzima na ufufuo, fufua Bwana, fufua Bwana. Yaliyokufa yanafufuka kwa damu ya Yesu. Aina ya roho tunafufua. Roho wa uzima shuka leo, roho wa uzima shuka leo, roho wa uzima shuka leo, roho wa ufufuo shuka leo. Kipawa kinafufuka, karama inafufuka, uweza unafufuka kwa damu ya Yesu. Kilichokufa kinafufuka kwa damu ya Yesu. Kipawa, uwezo wako unafufuka kwa damu ya Yesu. Kilichokufa kwa damu ya Yesu kinafufuka, kinafufuka. Roho wa ufufuo na roho wa uzima, fufua leo, fufua leo, fufua leo kwa jina la Yesu. Yaliyokufa ndani mwako yanafufuka. Orabakosaira, orabakosaira, orabakosaira. Roho wa ufufuo rikasaira. Lazaro akatoka kaburini, unatoka kaburini, unatoka kaburini, unatoka kaburini, unatoka kaburini kwa jina la Yesu. Ulizikwa na wachawi, ulizikwa na waganga, ulizikwa na mizimu, ulizikwa na wachawi. Leo napiga fufuka, kipawa kifuke kwa damu ya Yesu Kristo. Orabakosa, orabako, orabakosaira, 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 orabakosaira. Yaliyokufa yanafufuka, pasuka kuzimu, iachie leo kwa damu ya Yesu Kristo. Orabakosaira, beba, tembea kwa damu ya Yesu Kristo. Kilichokufa ndani mwako, kipawa, karama yako, uwezo wako unafufuka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Orabakosaira, orabakosaira, orabakosaira. Naachilia ufufuo kwenye maisha yako. Kilichokufa kwenye ndoa, kilichokufa kiafya, kilichokufa kihuduma, kilichokufa kimaisha, toka kuzimu, we kaburi, achilia leo kwa damu ya Yesu Kristo. Aina ya roho na iachilia kwako, roho ya ufufuo iwe kwako, roho ya ufufuo na uzima, aina ya roho iwe kwako. Fufuka leo kwa jina la Yesu, fufuka leo. Kipawa chako kinafufuka, we kaburi, achilia. Lazaro anafuka, kipawa kinafuka kwa damu ya Yesu Kristo. Kilichokufa kinafuka kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya ufufuo iwe kwako, iwe kwako, iwe kwako, iwe kwako, iwe kwako, iwe kwako. Hali ya kufa inaondoka, hali ya kufa inaondoka, hali ya kufa inaondoka, hali ya kufa inaondoka kwa jina la Yesu. Hali ya kufa, hali ya kufa, hali ya kufa inaondoka. Hali ya kufa kwenye biashara, hali ya kufa kwenye makampuni, hali ya kufa kwenye miradi, hali ya kufa kwa watu wa sadaka, biashara zao, kazi zao nazifufua. Roho wa ufufuo, nenda kwenye makampuni, nenda kwenye kazi, leo fufua kazi za watu hawa, leo fufua miradi ya watu hawa. Inua mikono, tangaza ufufuo katikati ya miaka, tangaza ufufuo katikati ya miaka, tangaza ufufuo. Yakatakarabaira orabakosaira, tangaza kwenye nyumba yako, tangaza kwenye maisha yako. Aliyelala kalala, we tangaza. Bwana amekupa nafasi, wewe omba, waache wengine walale, wewe omba kwa Bwana. Yakatakasaira orabakosaira. Martha na Mariamu, Martha na Mariamu wakaleta neema kwenye kijiji cha Bethania. Ita ufufuo na uzima kwenye kijiji chako, ita ufufuo na uzima kwenye mtaa wako, ita ufufuo na uzima kwenye nyumba yenu, kwa baba yako, kwa mama yako, kwenye elimu zenu. Yakatakaraba, aina ya roho, aina ya roho, aina ya roho imeachiliwa, inaitwa roho ya Ufufuo inaitwa roho ya ufufuo na uzima, inaingia ndani mwako. Yesu akasema, mimi ndimi leo, mimi ndimi leo kwenye Bethania, mimi ndimi leo Dar es Salaam, mimi ndimi leo Tanzania, mimi ndimi leo roho wa ufufuo na roho wa uzima. Amini tu, yuko kazini, amini tu atakutetea, amini tu atakupigania. Orabakosaka, orabakosaka, orabakosaka. Kila kampuni iliyoletwa, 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 iliyoletwa kwenye madhabahu yako, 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 kila mradi ulioletwa kwenye madhabahu yako, kwenye madhabahu yako, kila mradi uliowekwa kwenye madhabahu yako, leo tunatangaza roho ya ufufuo, roho ya ufufuo, roho ya ufufuo, roho ya ufufuo na uzima. Bwana, haya ni makampuni, hizi ni taasisi za biashara za wateule wako. Leo natangaza roho ya ufufuo, roho ya ufufuo na uzima iwe juu yao ndani ya nchi hii, ardhi ya Tanzania, ukaifufue biashara zao ndani ya nchi hii na nje ya nchi hii. Bwana ukazifufue na achilia leo roho ya ufufuo na uzima, roho ya ufufuo na uzima, roho ya ufufuo na uzima, roho ya ufufuo na uzima inaachiliwa leo, inaachiliwa leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako, iko neema juu ya neema, na yaachilia maombi juu ya taifa hili, juu ya nchi yetu. Leta ufufuo, leta ufufuo, leta uzima kwenye vijiji vyetu, kwenye mitaa yetu, kwenye taifa letu, kwenye Bwana, kwa watu wote ndani ya nchi hii Bwana, kuanzia mkuu wetu hadi mtu wa chini. Leta roho ya ufufuo, watu wakafufuke, watu wakafufuke, maisha yao yakafufuke, huduma yao zikafufuke. Kila kilichokufa ndani ya nchi hii tunakifufua, kiwe cha kiroho kinafufuka, kiwe cha kiuchumi kinafufuka. Bwana, fufua kazi yako, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka, katikati ya mwaka, fufua kazi yako. Tunanyenyekea kwako, tunakuita mfalme, tunakuita Baba. We Mungu uliye hai, ukaonekane sasa, ukaonekane Kristo. Rikatakasaira, rokotoko saira, riakatakasaira. Tunakuita Baba. Oramakosaira, roho ya ufufuo na uzima tunaiachilia sasa. Yorabakosakama, riakatakasakama, rikatakasakarama, orabakosakarama, ikirinarabako. Bwana, watu hawa wabariki shambani, wabariki mjini, wabariki watokapo, wabariki waingiapo, wabariki biashara zao, bariki kazi zao. Rikatakasakarama kosika. Mungu, Mungu, Baba, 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 wewe ndiye Baba, hakuna mwingine. Wewe ndiye Roho wa ufufuo na uzima. Bethania ilipokea, Tanzania ipokee. Bethania ilipokea, Tanzania ipokee. Bethania iliponywa na Tanzania iponywe. Asante Yesu. Tunaachilia sadaka zetu mbele ya madhabahu yako kwa ajili ya uponyaji wa taifa hili. E Mungu, e Bwana, o Ramakasakrabas. Ukiwa umeinua mikono yako, taimba wimbo, tusipoteze ujasiri wetu, tusipoteze ujasiri wetu.
Haleluya, tunamsifu Bwana, vigelegele na shangwe. Haleluya.
Salimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni neno la Mungu kutoka Isaya sura ya 45 mstari wa 22. Biblia inasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji wa video hii fupi, mbele yetu kuna kazi kubwa ya kuhubiri Injili vijijini na mijini. Lengo kubwa ni kuwaleta watu kwa Yesu Kristo kutoka kwenye mafungamanisho ya kimizimu, kutoka kwenye mafungamanisho ya giza na uovu, ili waweze kupata nuru ya Injili. Mpango mkakati nilionao ni kupata gari kubwa la Injili litakalofanya niweze kufika kwenye vijiji na kwenye miji, kwenye wilaya na kwenye vitongoji, kupeleka habari njema za ufalme wa Mungu. Wako watu wanahitaji kusikia na wana kiu. Ni nani nitakayemtuma? Isaya anaambiwa ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Mimi nimemwambia Baba, nitume mimi, nitume mimi. Unaweza ukaona mazingira ya kijiji yalivyo. Tunahitaji kufika kwenye maeneo hayo kufanya kazi ya Mungu. Kwa nikuombe rafiki yangu, wekeza kwenye utumishi huu. Tupate gari la Injili dola 113,000, lakini tukipata dola 150,000 itakuwa ni sahihi zaidi kwa ajili pia ya kusafirisha. Lakini all in all, tunahitaji kupata gari la Injili. Mungu azikumbuke sadaka zako. Mungu azitakabali dhabihu zako. Mungu akujalie haja ya moyo wako. Yote yanawezekana kwa kaaminie. Ubarikiwe na karibu.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu.
Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza.
Sasa waweza pata nakala ya vitabu mbalimbali vya mafundisho ya Bishop FJ Katunzi vinavyopatikana Maandiko Bookshop iliyopo katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Azania Fronti, posta ya zamani, mkabala na Benki ya Maendeleo, au waweza piga simu namba 0710 11 28 49 au piga simu namba 0654 48 02 00 au 0712 17 54 87 au kanisani kwa Mchungaji Katunzi, Christos Assemblies of God CAG Kijichi. Asante.